Nipo na moja ya viongozi wa Chuganism. Huyu ni CEO kwa maana ya mtendaji mkuu, mambo yote ambayo yanahusiana na Chuganism hapa ndo ambapo mipango ile inasukwa kuhakikisha kwamba Chuganism inakuwa ni miongoni mwa timu hatari kabisa katika michuano ya Ndondo Cup. Na si mwingine anaitwa Zungu. Zungu, habari yako?
Bana salama, mambo mrembo.
Poa kabisa.
Uko yetu yetu eh?
Niko yetu yetu. Anasema benki ya wanyama.
Sisi ndo benki ya wanyama kwa sababu tunatoka sehemu ambapo kuna benki ya wanyama Tanzania hii, Arusha, sehemu ambayo ina mbuga nyingi za wanyama kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania, sehemu ambayo ina mbuga nyingi za wanyama kuliko sehemu nyingine yoyote Afrika Mashariki. Kwa wale wanyama wengi wa Afrika Mashariki na wa Tanzania wamehifadhiwa Chuga. That's why tunaita benki ya wanyama.
Mbona kama Chuganism mnakuja na mbwembwe sana hivi?
Tunajiamini kwa sababu kama unavyojua tunasema Arusha haikatai, haikatox, haikatiki, na ikikataa tunalazimishia. Kwa hiyo tunajiamini, ndio maana tunaongea venye vile ambavyo tunataka. Hakuna kutuzuia, hakuna ambaye tunamwogopa, hakuna ambaye tunamhofia. Nia ya kuwafunga tunayo, uwezo wa kuwafunga tunao, sababu ya kuwafunga tunao, tutawapiga.
Kuna kitu ambacho nilimuuliza rais, pengine pia nikuulize na wewe kwamba michuano ya Ndondo Cup imefahamika kuwa ni miongoni mwa michuano ambayo inahusisha wachezaji ambao wana miili fulani hivi ubabe ubabe sana, lakini kwa hapo kwa audience ambayo nimeiona wachezaji ni wenye miili ambayo ya kawaida. Hii haiwapi hofu, pengine inaweza ikaleta mushkeli kidogo pale uwanjani?
Kwanza ndugu mwandishi, kumbuka hii ni ndondo, sio wrestling. Ingekuwa tumekuja kucheza wrestling tungehitaji wachezaji wana miili mikubwa kama kabati. Lakini hii ni ndondo, yani hii ni football, sio wrestling. Wrestling ndio inahitaji watu wana miili yako hivi. Wako wachezaji ambao wana miili midogo na wamefanya maajabu makubwa sana kwenye hii dunia. Tunamzungumzia Lionel Messi, mwili wake unaona jinsi ulivyo. Lakini tukija hapa kibongo kina Tips Evans, Dennis Nkane, akina Mrisho Ngassa enzi zile, Asmani Machupa, Saidi Maulidi SMG. Hata kwenye upande wa mabeki akina Kibwana Shomari wa Yanga, wewe unaonaje mwili wake?
Mdogo kubwa.
Shughuli yake? Dennis Nkane, wako wachezaji wengi hapa Tanzania ambao wana miili midogo ila wanafanya vizuri. Coutinho, mmoja kati ya viungo bora ambao wamecheza Barcelona, wamecheza Liverpool, sasa hivi anacheza Aston Villa. Hana mwili mkubwa kiivo, ana miili ambayo ni midogo, sio kubwa sana, wadogo hivi. Alafu shughuli yake unakutana nao uwanjani. Kwa hiyo umbo sio tija. Ingekuwa ni wrestling tungeogopa, lakini kwa sababu ni football watapigwa tu.
Mipango yote ya Chuganism inasukwa na wewe kama mtendaji mkuu wa klabu. Pengine unaweza ukatudokezea ipi mipango ile mikubwa ambayo inasukwa kwa wanandondo pale, lakini pia watazamaji wa Laxy TV wanatamani kuijua.
Mipango ni mingi na mipango inasukwa na timu yote, management yote, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais Damu Mchomvu, mimi mwenyewe CEO, kocha, mwanasheria wetu, msemaji, mhamasishaji na management nzima. Lakini hii ni timu pekee ambayo mipango inapangwa mikoa takriban mitano. Yaani hii timu ina kamati mikoa mitano. Dar es Salaam ambao ndo wenyeji wa michuano hii na kanda yote ya kaskazini kwa maana Arusha, Manyara, Tanga, Moshi. Ukijumlisha Dar es Salaam unapata hakuna timu ya ndondo ambayo ina kamati mikoa mitano. Sisi hapa. Hakuna timu ya ndondo ambayo inawakilisha miaka mitano. Sisi hapa. Kwa hiyo tupo na support kubwa sana kutoka kwa viongozi. Hatuwezi kuogopa timu ambayo haijawahi kucheza hata mechi moja ya kirafiki. Hatuwezi kuogopa timu ambayo inaundwa na mabisho, kwa sababu wale pale InstaUnited ni mabisho. Hatuwezi kuogopa timu ambayo haina historia kucheza mchezo hata mmoja. InstaUnited hawajawahi kucheza mechi hata moja. Unaogopa vipi?
Kuna kocha pale Melis Medo.
Yaani wewe umuogope bondia ambaye hajawahi kupigana? Kwamba huyu ni bondia atanipiga mimi wakati hajawahi kupigana. Kila siku kajifungia na mke wake. Au ndo kama InstaUnited wamejifungia, kazi yao ni kuposti, hata mazoezi hawafanyi. Unaogopea nini? Watapigwa tu, watadundwa, wataumizwa, wataumia tu.
Kwa hiyo kipigo kipo pale pale.
Ni swala la muda.
Naomba unipe sasa kama ndo Chuganism inacheza hapa uwanjani. Ufanye yale mambo yako ya kutangaza yale pasi kama unatangaza.
Hapa sasa cha kufanya ni kwamba labda tutoe morali tu kwa kutumia lugha zetu zile za Arusha. Tuzungumze na wale pale ambao wanatuderee sahi au vipi bana? Oi oi, machali, kama unanideree kwa fasi ya Dwasi, hii ndio Chuganism FC. Tunaenda kukiniaje wanji wanji kwa fasi ya Dwasi. Hamna wakutukali wakitukalisha. Tuna krikwinji kwa kwanja fekeche fekeche. Oi oi. Wamenielewa, sio lazima waelewe wote.
Kwa kwanja kwa kwanja.
Kwa kwanja kwa kwanja kwe kwenje kwe kwenje.
Kuna watu ambao wamewaacha kama mimi, maana yake nini?
Ndio maana nikakwambia hapa naongea na ndugu zangu. Wenyewe wamenielewa. Hizi nyingine ni siri za kampuni, hizi ni formula. Jinsi gani tunashiriki kwenye ndondo. Sisi tunaenda kutumia formation moja inaitwa kwa kwanja kwe kwenje krikwinji krikwinji.
Do.
Pekechanism.
Asante.
Asante.
Majirani!